Ulifiwa kipindi ambacho ulikuwa unatakiwa utoe maamuzi, sawa, kwamba boss unasimama au hausimami, yeah? Lakini mimi bahati nzuri nilikuwepo wakati umerudi kutoka kwenye msiba, nikuja na Flavi kwako na ukaulizwa ukasema kwamba nitafanya kwa sababu ni kitu ambacho tumekuwa tukikipanga kwa muda mrefu, pengine kwa heshima yake, pengine itakuwa sio sawa nikisema sifanyi kwa sababu pengine yeye ameondoka afu na mimi ni mbwele niseme you know what, I'm not doing this anymore. Unadhani alikuwa ni maamuzi sahihi?
Nilipata simu usiku wa alfajiri kabla tujaenda kuzika. Alinipigia alfajiri, alinipigia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kunipa pole.
Alfajiri yani.
Mimi nimefiwa lakini nilikuwa nina ganzi. Unajua mimi niliduaa muda mrefu. Kwa hiyo hata ule muda wa msiba vitu vingi vilikuwa vinaona kama naota mwenzangu atarudi. Mimi mpaka leo naamini muda wote mke wangu anarudi. Mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nikaongea na Mheshimiwa Rais muda kama dakika 10 au 20. Wakati nazungumza naye ni kama, lakini pia nilikuwa nina dhamira ya kugombea, lakini nimeona kama nirudi nyuma. Akaniambia Mungu hajaagiza hivyo. Kama unamwamini Mungu wako, Mungu ameagiza mapambano kwenye maisha. Nenda mbele, usirudi nyuma. Kwa hiyo itakuwa kama unapinga kazi ya Mungu kwamba kwa kuwa amechukua kiumbe chake basi wewe huwezi kuendelea. Wewe Mluguru, kwa sababu yeye akawa kama ananiletea, ananitania ili kunirudisha kwenye mood za kawaida. Wewe Mluguru gani haupo ngangari? Na sisi tunajua Waluguru wamekakamaa. Wakati anaongea mimi nilikuwa naokota vitu ambavyo vitanisaidia. Wanasema kijiji bila wazee ni uhuni. Kwa hiyo yale maneno ananiambia mwenyekiti asubuhi nikutana na kina Salamu, nikamhadisia bwana nimeongea na rais ameniambia hivi na hivi na hivi. Nikamwambia Fela, nikamwambia timu yangu yote kwamba usirudi nyuma. Na wao sababu muda mwingi nilikuwa nautumia kwenye kulia kuliko kukaa na watu kuzungumza vizuri. Nikikaa na wewe dakika 5 tunapiga story, ukiniacha hali inabadilika. Yaani mimi nikikwambia nasema naenda lakini sijui naanzaje. Kwa sababu it's like I lost my diary ambayo ina map, ina kila kitu. You know? Sasa hiyo diary yangu ni my wife. Kwa hiyo sasa unaona naendaje? Naanzaje? Alafu wakati wa matatizo mimi sikupata hata usingizi wa kawaida tu ule. Hata kutake nap hivi muda wa miezi 2.5. Na wala sijawahi kuumwa kichwa. Sijawahi kulala wala kuumwa kichwa. Ni mtu nawaza 24/7. Nawaza nani? Lakini siwazi vibaya. Sijawahi kuwaza kunywa sumu. Ila nilikuwa from nowhere tu nilikata ibada. Mimi mke wangu alipofariki tasbihi yake ilikuwa shingoni. Alikufa na tasbihi shingoni yani, sababu mara mwisho alikuwa ni mtu wa kudurusu tu, kushahadia nini. Kwa mimi sijui ni stress, sijui ni nini. Naenda msikitini mara chache, ila
Uradi.
nafanya uradi sana. Yaani nilipo hapa ukiniona nakula naruka nyoka, wewe furahia kama ule mwamba anaruka nyoka. Lakini ni muda ukizimika, mimi nikienda kwenye starehe, hata nikienda klabu hivi, ndipo napoenda kukumbuka mke wangu. Na wakati alikuwepo mimi nilikuwa naendaga sikumbuki chochote. Nikienda sehemu yenye starehe, mtu akija na mkewe, sipendi kuwa follow watu ambao wanapostiana mtu na mkewe. Sipendi kumfollow mtu anayemposti mkewe na kumsifia. Sipendi kumuona kwenye Instagram. Yaani aya, naona huyu afanya nini huyu? Ananilingishia au unajua? Kumbe inawezekana hata mimi nilikuwa nafanya naumiza watu. Nimejifunza hivyo pia. Kwa hiyo ile kusema kwamba acha nifanye, nimefanya kwa sababu ya baadhi ya watu wameniambia fanya, special mwenyekiti wangu ameniambia usirudi nyuma, na katibu mkuu pia wa Chama cha Mapinduzi. Walinipigia watu wengi kwamba usirudi nyuma, hiyo ndio sehemu pekee ya kukufanya ukawa unapunguza mawazo. Nakumbuka nilikaa wiki moja tu, wiki ya pili ndo nikaanza kwenda kwenye mchakato.
Mchakato.
Waliosafiri na mimi walikuwa wanajua ugumu wa kuishi na mimi. Ni sawa sawa unatembea na mtu ambaye amebomolewa nyumba yake na shirika la nyumba, ajue analala wapi, anagubu yani. Ukipiga miayo unajua unamzomea, ukikaa sawa umemnunia. Nashukuru timu yangu ambayo natembea nayo imeweza kunimaster vizuri kuona kwamba akiwa hivi tumuende naye hivi, akiwa hivi tuende naye hivi. Lakini nikienda wrong wote wananichenjia kwa kunizomea, narudi nyuma nakaa sawa mpaka hapa nilipofika.